Inaelezwa kuwa klabu ya Simba imeamua kuvuruga mipango ya klabu ya Yanga kwa kuipata saini ya mshambuliaji wa Namungo FC Lerriantslusajo baada ya kuzungumza naye kwa lengo la kutaka kumsajili. Klabu ya Simba wameamua kumchukua Lusajo wakitaka striker huyo kwenda kuboresha safu yao ya ushambuliaji ambayo kwa msimu huu inaundwa na John Bocco pamoja na Meddie Kagere. Lusajo ndiyo mchezaji mzao wa pili kwa kufunga mabao mengi msimu huu akiwa hadi sasa amefunga mabao 12 katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Simba ndiyo mabingwa wa ligi hiyo wakiwa na tiketi mkononi ya kuiwakilisha nchi kwenye michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Tayari klabu hiyo wameshaweka wazi nia yao ya kuongeza nguvu katika safu ya ushambuliaji. Habari zinaweza kuwa baada ya uongozi wa Simba kukaa katika kikao cha kujadili maboresho katika safu hiyo ya ushambuliaji, na wameridhia kwa pamoja kuhakikisha wanainasa saini ya Lusajo. Yanga walikuwa wakimfuatilia Lusajo waboreshe safu yao ya ushambuliaji, ila tayari tumeshawatangulia, maana mchezaji na meneja wake kwa pamoja wanataka kuwa kwenye timu yenye mafanikio. Hata uongozi wetu pia umeshakubaliana na uwezo wake, kilisema chanzo hicho. Alipotafutwa Lusajo alisema kuwa mimi nipo tayari kucheza timu yoyote itakayonihitaji baada ya mkataba wangu kumalizika ndani ya Namungo FC, ila hiyo ishu ya Simba na Yanga sidili nayo, maana meneja wangu ananitaka nimalize ligi na hayo mambo yote ya usajili yeye ndiyo anayefuatilia zaidi, alimaliza mshambuliaji huyo wa Namungo FC.